Pekee ya kukataa kuishi kwa hofu kuendelea ni kuondoa CCM madarakani, na tunaanzia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Wameisha.
Wanaleta hofu, kuleta maendeleo hawawezi, huduma za jamii hawawezi, maisha yanakuwa magumu, kila kitu bei juu, matibabu gharama, kufa pia gharama.
Ndio.
Ukiwa unauma matibabu ni gharama sana, hospitali madawa gharama sana, lakini ukifa ni gharama pale ambapo ndugu zako wanaenda kuchukua mwili, wanaambiwa kwamba hawawezi kupewa mwili kwa sababu wanadaiwa 70,000 za Panadol.
Ndio.
Ndugu zangu, sasa hii ndio CCM ambayo tunaenda kuitoa madarakani, na tunaanzia sasa, tunaanzia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tunaenda kuwaondoa wenye viti wote wa serikali za mitaa kwa sababu kadhaa. Kwanza, hawakuchaguliwa. Mliwachagua?
Hapana.
Kwanza, hawakuchaguliwa.
Ndio.
Pili, hawaitishi vikao vya mapato na matumizi kama sheria inavyotaka. Lakini tatu, wanauza huduma kwa wananchi ikiwemo muhuri.
Ndio.
Nne, wanakula mpaka michango ya misiba kule Mbeya mjini, sijui hapa kwenu kama wanaleta. Mwenyekiti wa mtaa anakusanya michango ya msiba, mnazika mpaka mnaenda mnafanya 40, yani mmemaliza matanga, ndio anakuja kuleta daftari ameshachakachua kule. Zilichangwa 180,000, analeta shilingi 90,000. Hao ndio wenye viti wa CCM ambao hamkuwachagua, ambao tunaenda kuwang'oa madarakani, ndugu zangu. Lakini tano ya mwisho na muhimu, tunaenda kuwaondoa hawa wenye viti wa CCM kwa sababu wamekuwa na tabia ya kutumia fedha za mfuko wa TASAF kwa itikadi za chama.
Ndio.
Wakiwa Chadema sijui nani hawakupi, ukiwa CCM ndio wanakupa.
Ndio.
Lakini hata nyinyi CCM mnatakiwa muondoe hawa watu, kwa sababu hizo fedha mnazopewa tunajua na nyinyi mnapeleka fungu la 10 kwa wenye viti. Yaani akikupa hela za TASAF 100,000 lazima upeleke 20,000 au 80 au hata 30 kwake. Sasa hawa sio watumishi wa wananchi, lakini tunawaelewa kwa sababu wanafanya hivi. Ni dhahiri kwamba hawakuwachagua, hamkuchaguliwa, waliwekwa pale kimabavu. Tunaenda kuwaondoa kwenye sanduku la kula. Kunja ngumi nijue kama Ipinda mpo kabla sijamnyanyua mwenyekiti.
Ndio baba, ndio.
Ipinda people!